Pande zote mbili za Muungano, ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa vizuri sana. Huku bara wala hatuna haja ya kuyasema, yanaonekana yako wazi. Kule Zanzibar mambo yametekelezwa kwa mazuri sana. Kwa hivyo inatupa kila sababu katika uchaguzi huu wagombea wa CCM wote kupita kwa kishindo, na hilo hatuna shaka nalo. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wanachama na wapenzi mliopo hapa, mimi niahidi kwenu kwamba nitafanya kazi ya kuendeleza pale alipoacha Dr. Shein kwa upande wa Zanzibar. Dr. Shein amefanya kazi nzuri, maendeleo tumeyaona katika nyanja zote za huduma za jamii, miundombinu na kadhalika. Basi kuanzia pale tutakwenda mbele kwa spidi mpya, kwa kasi zaidi, kwa nguvu ya kutosha. Sina shaka kwa upande wa bara kwamba kazi aliyoianza Mheshimiwa Rais Magufuli akipewa kipindi cha miaka 5 ijayo, basi sijui tutasema nini, maana haya ya kipindi cha miaka 5 ya kwanza sote tumeyaona. Ndugu zangu, jambo moja kubwa la kukumbushana ni kutobweteka. Wana CCM tunajua kwamba tunakwenda kushinda, lakini lazima sote kwa umoja wetu tuhakikishe kwamba siku ya uchaguzi tunajitokeza kwa wingi kwenda kuchagua viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ambao watakuwa wamewekwa katika maeneo yetu. Ni imani yangu kwamba tutafanya hivyo na bila shaka tutashinda kwa kishindo. Mwisho la mwisho, napenda nirudie tu kusema kwamba ndugu zangu, tuhakikishe kwamba tunailinda amani tuliyokuwa nayo. Bila ya amani hakuna maendeleo. Vipo viashiria vilivyoanza kujitokeza kutokana na kauli zinazotolewa na baadhi ya watu. Tusikubali kupelekwa katika jambo lolote litakalo hatarisha amani ya nchi yetu.